Jinsi gani nitaweza kulinda ama kutunza usikivu wangu wa ndani? Nawezaje kutunza usikivu wangu wa ndani? Jambo la kwanza kabisa, naomba tufungue kile kitabu cha Yohana mlango ule wa 15. Yohana 15. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 11. Biblia inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Nanyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokuwa ndani yangu. Mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watoto wa Mungu. Kwa hiyo kama unataka kulitunza sana sikio lako, kaa ndani ya Yesu. Na kukaa ndani ya Yesu ni kuishi maisha ya kumpendeza Yesu, ni kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, ni kuishi katika wokovu wa kweli. Kumpa Yesu maisha yako ayatawale, akuongoze na kukulinda. Ndio maana hapa tumesema yeye ndiye mzabibu na sisi ni matawi. Lakini tawi haliwezi kuzaa likiwa nje ya mzabibu. Hatutaweza kudumu kuisikia sauti ya Mungu tukiwa nje yake, tukiwa nje ya kusudi lake, tukiwa nje ya sheria zake. Kwa hiyo ili nidumu kulitunza sikio langu, ni lazima nikae ndani ya Yesu sawa sawa. Ni lazima nikae ndani yake sawa sawa. Maana anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Ukiwa nje ya mti ambao ni Yesu mwenyewe, ni rahisi sana kuenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Na unapoenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ina maana wewe hauzai katika upande wa Mungu. Kwa hiyo rahisi sana kuondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Najua shetani ni kama simba angurumaye, halali wala hasinzii, saa zote yuko kazini, anamtafuta huyo mwana wa Mungu, anamtafuta huyo aliyesema namtaka Mungu na nguvu zake, anatafuta waliookoka saa zote ili awapotoshe. Kwa hiyo basi, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Amen. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokuwa ndani yangu. Ili nizidi kusikia sauti ya Mungu, na sauti ya Mungu ninapoisikia, ili nizidi kuitendea kazi kila anachoniambia. Sitaweza kuisikia sauti ya Mungu nje ya kuwa ndani yake. Lazima nikae ndani yake ili niweze kuzaa sana. Maana tumejifunza ya kwamba kumbe ninapoisikia sauti ya Mungu, ziko baraka za Mungu zinazoniwasilia mimi. Kwa hiyo zile baraka zinapokuwa kwa wingi ndani yangu, mimi lazima nistawi. Haleluya. Mimi lazima nichanue. Sasa nikiwa nje ya mti ambao ni Yesu mwenyewe, sitaweza kuzaa.
Kwa hiyo tunza wokovu wako, na kama bado hujampa Yesu maisha, mpe Yesu maisha yako, ayatawale, ayaongoze. Hicho ni kigezo cha kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kigezo cha kwanza, ili nitunze usikivu wangu, lazima nikae ndani ya Yesu. Anasema mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi, akae ndani yangu na mimi ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya lolote. Pasipo Yesu kukaa ndani yangu na mimi kukaa ndani yake, kumbe sauti yake sitaisikia. Kwa sababu gani? Ninapokuwa nje ya Yesu ni rahisi kumtenda Mungu dhambi, ni rahisi kwenda kinyume na sheria zake. Kwa hiyo ninapoenda kinyume na sheria zake, basi sitaweza kuzaa, sitaweza kuziona baraka, sitaweza kuona matunda ya kumpenda Mungu kwenye maisha yangu. Nitampenda Mungu sawa, nitatii sheria zake sawa, na ni lazima nitazaa pia. Haleluya. Haleluya, watoto wa Mungu. Biblia inasema mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketezwa. Mtu asipokaa ndani ya Yesu ni rahisi kuyumbishwa, ni rahisi adui kukutumia, ni rahisi adui kukuondoa kwenye kusudi la Mungu, ni rahisi adui kukusikizisha sauti zake, kwa sababu haupo kwenye kusudi lake, haupo ndani yake, umetoka. Kwa hiyo kwa sababu umetoka, adui naye atakusikizisha vya kwake, atakuambia vya kwake. Mimi huwa naposoma kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 3, ninakisoma mara kwa mara kwa sababu kuna vitu vingi huwa natamani kuvijua. Kwa nini Eva alikuwa yuko peke yake anazungumza na nyoka mpaka nyoka anamsikizisha maneno yake na mpaka anayaelewa? Kama ni Kiswahili cha leo tungesema nyoka alimsomesha Eva mpaka akaelewa lugha ya nyoka, mpaka akaelewa sauti yake na akaitendea kazi. Alikuwa wapi? Kwa nini alikuwa peke yake? Na Mungu kwenye Biblia yake, kwenye neno lake anasema hawa watu walikuwa wanaandamana, walikuwa wanapaswa kutembea pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huo muda ulitoka wapi wa yeye Eva kukaa peke yake mpaka adui anapanda vya kwake na vile vya kwake vinamuondoa kwenye kusudi? Inawezekana kabisa Eva alitoka nje ya ile bustani. Inawezekana kabisa Eva alikuwa mbali na mwenzake. Inawezekana kabisa Eva alikuwa nje ya mawazo na maelekezo ya Mungu mwenyewe, na ndio maana adui akapata nafasi. Na mimi nataka niseme neno moja, unapokuwa nje ya huyu Yesu ni rahisi sana kudanganyika, ni rahisi sana adui kukuingia, ni rahisi sana adui kukutumia bila wewe kujua. Adui anatafuta mtu wa kumtumia. Shetani hawezi akashuka hapa akafanya kazi mwenyewe bila mtu. Anatafuta mtu atakayemtumia. Haijalishi umeokoka, ukimpa nafasi tu dakika moja, sekunde moja, adui atakutumia vizuri. Kwa hiyo Biblia inapotuambia mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketezwa. Kwa hiyo basi ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Kwa hiyo kama umempa Yesu maisha yako sawa sawa, hautakosa muda wa kusoma neno, hata mstari mmoja tu kwa kutwa, hata mstari mmoja tu una nguvu kwenye maisha yetu. Ameni, watu wa Mungu. Na ule mstari unapousoma, kwa sababu ni neno la Mungu, ni Mungu mwenyewe, hata unapoingia kwenye maombi lazima atakupa haja za moyo wako. Lakini pia zoea sana kuomba kwa kutumia neno. Soma neno, simama na hilo neno, mkumbushe Mungu ahadi zake. Kwa nini? Neno ni yeye mwenyewe. Amen. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, Ombeni mtakalo lote mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Mwanafunzi yoyote humsikiliza mwalimu wake na kumwelewa. Kama mwanafunzi hamuelewi mwalimu wake, ina maana hana sikio la kusikia. Lakini kama mimi ni mwanafunzi, ni lazima nimsikilize mwalimu wangu. Na kama ninataka kufaulu mtihani wake, ni lazima nimsikilize na kumwelewa. Na kama kuna mahali sijamuelewa, basi nitakwenda tena kuomba, mwalimu, hapa mimi sijaelewa. Rudi mara kwa mara mbele za Mungu, kaa ndani yake. Haleluya, watu wa Mungu. Anasema hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, vile unavyobarikiwa, vile unavyoongezeka, vile unavyokwenda juu, Mungu anatukuzwa kwa sababu aliahidi sisi tubarikiwe. Hebu turudi kuona kile kitabu cha Mwanzo, tuone kitu hapo. Mwanzo 1, na naomba tusome tu mstari wa 28. Biblia inasema Mungu akawabarikia. Ndio jambo la kwanza. Baada ya kumfanya mtu kwa sura yake, kwa mfano wake, anasema cha kwanza Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Ndio jambo la kwanza. Baada tu ya kupata lile wazo, nani atatawala hivi vitu? Nani tutampa huu uumbaji niliofanya? Nani atatunza hiki nilichokitengeneza? Akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Lakini umeumbwa kwa ajili ya nini? Umeumbwa ili utawale. Haleluya. Umeumbwa ili ubarikiwe. Umeumbwa ili ukae katikati ya mbaraka. Mstari wa 26 unasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, ili iweje sasa hawa watu wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Alipomaliza kaachilia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoishi nje ya mibaraka, kumbe hata Mungu hatukuzwi. Kwa sababu gani? Kusudi la kutuumba mimi na wewe tubarikiwe, tuongezeke. Au upande hawanielewi. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la wewe kuwepo, usiishi maisha ya mahangaiko, usiishi maisha ya kimasikini, kwa sababu mbaraka ni haki yetu. Mungu alishaahidi kwamba baada tu ya kumuumba mwanamume na mwanamke, cha kwanza Mungu akawabarikia, akaziachilia baraka. Kwa nini tunaishi nje ya mbaraka wa Mungu? Yawezekana tumetoka kwenye kusudi. Yawezekana sauti ya Mungu hatuisikii sawa sawa, na hata tukiisikia hatuitendei kazi kama walivyofanya Adamu na Eva. Walielekezwa, waliambiwa, lakini walipoenda kinyume, zile baraka ziliondoka kwao. Na kama ziliondoka kwao, basi kumbe Mungu kwa namna hiyo hakutukuzwa. Na ndio maana tangu pale alianza kupambana, ni namna gani naweza kumrudisha tena huyu mtoto wangu ambaye nilimuumba kwa sura yangu na kwa mfano wangu. Akahangaika kweli kweli. Kwa sababu gani? Hakutamani huu mbaraka uondoke kwetu. Ndiyo maana akamtoa mwanae wa pekee ili afe pale msalabani, ili mimi na wewe tupate kurejeshewa huu mbaraka ambao tuliupoteza. Haleluya. Yesu alikuja kurejesha kile kilichopotea kwenye maisha yetu. Alikuja kuturejeshea uwezo, alikuja kuturejeshea nguvu, alikuja kuturejeshea utajiri, alikuja kuturejeshea heshima, alikuja kuturejeshea utukufu, alikuja kuturejeshea hekima. Hivyo ndivyo vilivyoibiwa. Eva alipopokea yale maelekezo, uliondoka kwake utukufu wa Mungu, iliondoka kwake hekima, iliondoka kwake heshima.
Uliondoka kwake uweza, iliondoka kwake utajiri, akaondoka mbele ya ile bustani ya Eden. Kwa hiyo Mungu anapambana, NAWEZAJE kumrejeshea mwanangu? Haleluya! Mimi na wewe tulisharejeshewa. Kwa nini tunaishi namna hiyo? Hatuisikii sauti ya Mungu.